Yaani trip naijia sasa hivi ya 4. Kwa hiyo sasa hivi nikirudi tu nyumbani, yaani hata sirudi kisimani mimi.
Mimi hata mimi kwanza hapa nimechoka. Yaani siri yangu tu ndugu zangu.
Ehe, kwanza Zawadi, nimekumbuka. Mbona siku hizi hatuwaoni kuwa pamoja na Pendo? Vipi? Hao mmegombana?
Kweli. Unajua hatujazoea kabisa kuona mpo hivyo. Yaani wewe umezoea kila unapoenda upo naye. Kwenye maji upo naye, kwenye kuni mko wote. Nyie muda wote mko pamoja, lakini sasa hivi uko mbali naye.
Uhai wangu ni bora kuliko rafiki.
Unamaanisha nini? Unataka uniambie kwamba Pendo alitaka kukuua?
Yaani kwa sasa sihitaji urafiki na Pendo. Na mnatambua fika Maganga nampenda sana Pendo. Na hapo juzi tu kapeleka barua ya uchumba. Na isitoshe majuzi Pendo kapelekwa barua. Ile barua ilikuwa na vitisho ndani yake. Kwa hiyo kosa langu mimi kumshauri Pendo hii barua tuifikishe kwa mwenyekiti. Basi usiku wake wakati nimelala nikaota njozi kama vile naitwa. Ile nashtuka hivi nikamwona babake na Maganga. Akataa.
Wewe, huo mdomo wako utakuponza. Usiseme chochote. Endapo utasema nitakufanyia kitu kibaya sana.
Una shida gani? Mbona hatukuelewi?
Wewe umepatwa na nini?
Sasa mbona unakuwa hivyo? Tunaenda kisimani wewe Zawadi. Wewe ana shida gani? Mbona mimi simuelewi? Twende ndugu zangu.
Zawadi.
Abe. Zawadi mwanangu, nafikiri unakumbuka juzi usiku wa manane ulizinduka ukiwa usingizini, nikakusikia mayowe mengi, alafu unaongea na mtu kama unaongea na mtu hivi, na nikakuuliza ulikuwa unaongea na nani, ukaniambia hapana. Haya, mtaani huko imekuwa gumzo, kila unapopita Zawadi, Zawadi. Umeona mwanangu, hebu niambie tatizo ni nini?
Hamna kitu mama, itakuwa na ona yao tu wao.
Haya, Pendo naye amekuja jana, nasikia alikuja akakupitia mwende kwenye maji, lakini ulimfukuza. Hebu niambie, kwa nini ulimpa maneno makali kiasi hicho? Amenieleza kila kitu. Ulimweleza bora uhai wako kuliko kuwa urafiki naye. Hebu niambie, kwani kuna tatizo gani? Maana nasikia mambo mengi sana. Kama mama yako najisikia vibaya sana. Kila ninapopita watu wanakuongelea wewe tu. Mwanangu, mi ndio mama yako. Hebu niambie ukweli mwanangu.
Hamna kitu mama. Kwa sasa hivi nimeona choni ni bora mtulie nyumbani mama yangu.
Zawadi, Pendo ni rafiki yako wa utotoni, sawa? Alafu hana tabia mbaya.
Hapana mama yangu, mi kwa sasa hivi siwezi kuwa rafiki na Pendo, maana maisha yangu ni bora sana kuliko na urafiki.
Kwa nini bora maisha yako? Hujui ni neno zito kiasi hichi mwanangu? Hebu niambie ukweli, naomba usinifiche. Mimi ndio mama yako, mimi ndio rafiki yako, mimi ndio kipenzi chako.
Msiri wako. Umekaa tumboni miezi 9 mwanangu. Sasa leo ushinde kuniambia. Hebu niambie tatizo ni nini?
Unajua mama, jana yani
Ole wako. Jambo hili umueleze mtu yoyote wa ndani ya hichi kijiji ama wa nje na hichi kijiji, utanitambua.
Au tuachane nacho mamangu.
Zawadi, hebu niambie. Niambie ukweli. Una shida gani?
Kwanza pole sana Nyanso. Hapa nimekuja kwa ajili ya kukupa pole tu. Kiukweli hakuna aliyopendezwa na ile tukio. Hususan kama sisi vijana tumeumizwa sana na tukio la kijana mwenzetu. Lakini kingine nimekuja tu kukuambia Nyanso, sio napenda kukaa kwenye huzuni muda wote. Kwa sababu ukiendelea kukaa na huzuni kwa muda mrefu utajisababishia matatizo mengine ambayo hayapo. Kwa mimi nakuomba tuwe na amani. Hata Mwenyezi Mungu aliotuumba ametuambia tuna sherehe tatu tu hapa duniani. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa au kuolewa, ya tatu ni kifo. Kwa hiyo sisi sasa hizi hapa ilipaswa tusherekee kifo cha Mguru na sio wewe umekaa kwenye huzuni muda huo wote. Sawa mama?
Sawa Mdaki. Nashukuru sana kakaangu. Nashukuru ndugu yangu kwa kuja kunifariji. Maana katika hichi kijiji wewe ndio umebaki ndugu yangu wa kunifariji. Mwanzo sina baba, sina mama. Na juzi nimetoka kumzika mdogo wangu Mguru. Naumia sana Mdaki. Mimi kwa sasa sioni thamani ya kuishi katika hichi kijiji. Sasa na mawazo mawili tu Mdaki. Bora nitoke niende mbali, kaishi mbali. Hai, nijinyonge nife kuliko kusubiri kuuliwa na mzee Moto Mdaki. Naumia sana Mdaki.
Yes.
Niuma sana kimkumbuka mdogo wangu Mwigulu.
Nyaso. Nyamaza basi.
Naumia mimi.
Nyamaza usilie, sawa? Hebu nyamaza kwanza.
Naumia Mdaki.
Futa machozi. Unapokuwa unalia, unamtesa sana mdogo wako. Kitu kingine Nyaso. Saizi wewe usifikirie swala la kuondoka kwenye hichi kijiji. Wala usijifikirie kujiua. Wewe umezaliwa hapa, umekulia hapa, umesomea hapa. Leo unataka uyakimbie makazi yako kweli Nyaso? Sisi tukiwa kama vijana wa hichi kijiji tayari tumeshajua ni namna gani ya kulitatua hili tatizo. Kwa hiyo tutakachohitaji kwako ni ushirikiano tu pindi tutakapokuwa tunaanza kulifanya jambo letu. Utuunge mkono. Na nikuahidi tu Nyaso, hakuna kibaya chochote kitakachokukuta hapa kama sisi vijana wa hichi kijiji tukiwa bado tuko hai. Sawa mama?
Kuelewa Mdaki.
Basi sawa. Acha mimi nikuache niende mihangaikoni. Mungu akipenda takuja nikuone.
Nashukuru. Nashukuru sana. Asante sana ndugu yangu. Asante sana Mdaki.
Basi sawa, lakini usiendelee kulia, sawa?
Dada, Pendo, nataka mnielewe hapa, mnisikilize kwa makini. Unajua Pendo?
Ndio bibi.
Pendo, wewe nimekuhangaikia sana baada ya kufariki wazazi wako, nimekulea kwa shida na dada yangu hapa akiwa ananisaidia. Sasa nakuasa, unatakiwa unisikilize kwa makini ninachokueleza. Sasa hivi vita ni kubwa sana. Unajua huyu mzee Moto Baba Maganga ni mtu mbaya sana. Sasa sitopenda uje ujishirikishe na Maganga kwa njia ya aina yoyote litakalo kupata kama utakiuka ninayokuambia mimi. Naomba uwe mbali na familia hii. Nakumbuka kwamba walileta barua yao ya kishika uchumba mimi kwa sababu sitaki uingie katika familia chafu kama ile. Nikiamua kukataa na sijajibu barua yao.
Sasa mimi sipige vyombo. Lakini huyu nani mzee Moto hii sijui na Biminzi wanaweza kauana, sijajua. Ngoja nipeleke majibu, akija nampa majibu niliyotuma. Mimi siwezi kwenda kwake, mimi atanikuta.
Mwenyekiti. Odi mwenyekiti.
Nani sumbua? Karibu mzee Moto.
Oh, asante mwenyekiti.
Karibu bwana, pumzika hapa.
Hapana. Mimi sijaja kwa ajili ya kukaa. Mimi nimekuja kwa jambo hili Nimefuata majibu ya kile nilichokutuma kwa Biminzi.
moja. Mzee Moto
Na kishika uchumba chao tumekula kwa sababu kienda kwa mganga huwa akirudi. Sasa basi hapa kama unavyomjua yule mzee, hichi kijiji chote wanamuogopa sana. Ukikutana nao usimsabai, kuanzia baba yake huyo Moto mpaka yeye Maganga. Hayo mambo ya vita yao tuachie sisi wakubwa. Uongo dada?
Sawa. Unasikia anavyokuambia bibi yako?
Ndio bibi.
Uyazingatie, usiyasahau.
Ndio bibi.
Tena wewe subiri kabisa. Sawa, majibu ninayo ni kwamba Biminzi kaniambia, yani kasema wewe humuwezi na isitoshi wewe ni moto, yeye atauzima moto wako, yeye ni maji, anakusubiri kwa lolote.
Haya, wewe nenda ukaendelee na kazi zako.
Sawa bibi.
Ila usiwe na hofu.
Sawa bibi.
Unajua dada, huyu mzee Moto hichi kijiji kisha kukikalia watu wote hapa wanamuogopa ovyo. Lakini mimi nimehamia hapa kukufuata wewe dada yangu, hanijui vizuri yeye. Mimi nataka kupambana naye, nione hicho anachojivunia ni nani.
Utamweza huyu mzee Moto? Mbona kijiji kizima wanamuogopa?
Dada yangu, ondoa hofu. Mimi nitamtuliza, kazoea kuchezea wale wale. Yeye ni moto, mimi ni maji, mimi ndo Minzi.
Utamzima.
Tamzima. Na nataka nimuonyeshe hapa kijiji kizima kijue kwamba yeye sio mtu wa kutisha kijiji chote. Watu wapo na wengine. Alafu dada, ukumbuke uchawi wa mwanamke unakuaga mkubwa zaidi ya uchawi wa mwanaume. Dada nene na atula mlahi.
Wala hila.
Na ala hila dada akumbona Na hokubona do.
sana. Ane ngona.
Ngeme uwe na wasiwasi.
Haya.
Mwene huyu Moto.
Noya nimemaliza. Noya nakoya.
Mwenyekiti.
Naam.
Hicho ndicho alichokujibu, unifikishie.
Na si vinginevyo. Na ndio ninachokujibu. Hii nyingine nimeongeza kwamba nimemaliza. Noya.
Nilikuwaga naisikia Neverland Lodge nikaa najiuliza ndoli nini? Kumbe ni sehemu ambayo unaweza ukapumzika vizuri. Kwanza mazingira yameandaliwa katika mfumo mzuri kabisa. Yaani nikaa najua ni padogo tu pamejibana bana, kumbe ni pakubwa namna hii. Parking, unapaki magari, unakaa kabisa kama uko nyumbani, kumbe uko sehemu ya kupumzika jamani.
Neverland Lodge ni sehemu ambayo ni nzuri sana. Parking ipo ya kutosha, yani mpaka nafasi zinabaki, hata uwe na magari 10 ni kuingiza tu ndani. Kwa hali hii, ngoja nipapate reception mimi nikapaangalie pana mazingira gani. Kwa mazingira haya utaenda wapi pengine ukapumzike bwana? Njoo Neverland Lodge utatukuta hapa, sisi tumetulia safi kabisa yani.